Baada ya hapa tuendelee na message isemayo Rais Samia kama hatawawajibisha wasaidizi wake, Samia kama hatawawajibisha wasaidizi wake wanaoumiza watu, Mungu atamwajibisha yeye pamoja na wote walioumiza watu. Na kwamba sababu kubwa za Samia kutokuwajibisha wasaidizi wake, sababu kubwa za Samia kutokuwajibisha wasaidizi wake kwa vyovyote vile, moja ni sababu mbili kubwa. Moja, ananufaika na uhalifu ama uovu wanaotekeleza ama kuusimamia. Mbili, yeye mwenyewe anaweza akawa ana maovu mengi mengi, kwa sababu maovu yakiwa mengi yanakufanya unaona uovu mwingine ni mdogo, yanakufanya unaona maovu mengine ni ya kawaida, na hata wakati mwingine usione kabisa, ukawa unashangaa kuona mtu anayelalamikia kwamba mmeniumiza au mmenionea. Kwa hiyo inawezekana Samia haoni uovu wa watu wake, na hata kama anauona, anauona ni mdogo, ni wa kawaida, ama ananufaika na maovu yao, zile namna wanazoumiza watu, zile namna wanazotesa watu, inawezekana ina manufaa kwake. Kuna ushauri mdogo nilimwambia, hata kama kuna mtu alimwambia Watanganyika ambayo ndo Tanzania walitukalia lipiza kisasi, basi angekuwa mmoja kati ya wacha Mungu wafanyavyo kwamba ili jambo nalipishilie mbali, nisiwe ni mimi, kwa sababu huenda utakuwa unajaribu kulipiza kisasi na kugusa watu wa Mungu. Kwa sababu kama kuna mtu inadhaniwa ameidhulumu Zanzibar, sio raia wa Tanganyika, sio raia sisi, sio raia sisi, ni akina Kikwete hao huko juu. Kama kuna vitu ameidhulumu, ameikalia Zanzibar kibabe, sio sisi raia. Sisi raia hatujawahi hata kuambiwa tutoe maoni tukasema muungano lazima. Wanaosimamia muungano ni akina Lukuvi, ndio wanaosema tukiachilia Zanzibar itakuwa Islamic State. Hao ndio walio na masilahi na hiyo Zanzibar, kwa sababu zipo nchi maelfu ni Islamic State, ni nchi za Kiislamu, watu wanaishi. Si kana kwamba kwa nchi zetu ambazo tunasema sio Islamic State ndo hakuna maumivu. Maumivu watu wanaumizana baada ya kukosekana utu. Utu ukikosekana, hata kwenye dini za Assemblies wanaumizana, hata kwenye dini za Roma, za Pentecost, za Lutheran wanaumizana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na